Watanzania wametakiwa kuzingatia elimu inayotolewa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji nchini ili kuweza kukabiliana na majanga mbalimbali yanayojitokeza katika jamii. Rai hiyo imetolewa jijini Arusha katika ofisi za Jeshi la Zimamoto na Uokoaji naye Fire Constable Arnold Mlawa wakati akitoa elimu kwenye jamii kuhusiana na maokozi mbalimbali. Aidha, Fire Constable Arnold Mlawa amefundisha jamii kuhusiana na matumizi sahihi ya vifaa vya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na hapa anafafanua zaidi.
Kifaa hiki hapa ukikiangalia kwa umakini utaona kwamba kipo mahususi kwa ajili ya kuconnect mpira wenye maji kutoka kwenye gari na kwenda kuzima moto. Na hapa naweza kuregulate pressure kubwa au pressure ndogo. Nakuwa napeleka pressure labda katika spray, mfumo wa maji ya kunyunyiza, au katika jeti, maji ambayo yanakuwa na kasi kwa ajili ya kupenetrate katika eneo ambalo unasema ni confined space au eneo lililokuwa limejazwa vitu au lenye nafasi chache. Na hapo unaona ina regulate, nasema hii ni hand control. Naweza nikafunga au nikafungua. Kwa katika shughuli zangu za kila siku nikiwa nimeshadunga mpira wenye maji hapa, mimi naweza nikaamua nini nifanye ninapokuwa pale mbele, kwa sababu nakuwa na uwezo wa kufocus kuona sehemu ambapo natakiwa kupiga maji kwa presha kubwa au katika maeneo ambayo natakiwa kupiga maji kwa namna ya kunyunyiza. Na ndio hapa kwa watazamaji wanaweza wanakuwa wanajiuliza maswali. Kwa hiyo wameingia na dakika 3 wamemaliza maji. Utasikia mara mbona au wamekuja na gari imekuja haina maji au wamekuja na maji nusu. Ni kwa sababu wanafikiri labda katika kitendo hichi nitachukua na nazima moto kupitia kwa pressure inayo regulate hapa, labda nitatumia masaa 2. Lakini ni kitendo cha haraka, ndani ya dakika 2, 3 mpaka 4 nakuwa nishamaliza zoezi langu la kuzima moto, kwa sababu ya maji yanakuwa na pressure kubwa zaidi.
Naye koplo wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Amiri Awadhi Msangi katika tukio hilo ameelezea kuhusiana na ushirikiano wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na hapa anafafanua zaidi.
Kwa majina naitwa Amiri Awadhi Msangi, kopo wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Arusha. Nipo kwenye vitengo vya uokoaji, hasa uokoaji katika engo kubwa. Kweli mwitikio wa jamii ni mzuri sana, tunapata ushirikiano nao. Maana hususan mara nyingi tunapata simu kwenye matatizo ya visima, watu wamedumbukia kwenye visima, walikuwa wanasafisha kwenye mabwawa. Kwa hiyo tunapata simu kwa wakati na tunafika, tunafanya kazi, tunamaliza. Au kwenye migodi tushapata matukio kama hayo mengi tu, na tumeattend, tumemaliza vizuri.
Mtazamaji wa Arise and Shine TV, na kwa sasa tupo katika ofisi za Jeshi la Zimamoto na Uokoaji hapa mkoani Arusha, ambapo tumeweza kuelimika kwa uzuri kabisa kuhusiana na swala zima la maokozi. Jina langu ni Caroline Johnson.